Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule nchini Haiti ambako maofisa wetu wa polisi wako kule kuisaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu. Asubuhi ya leo mtazamaji wangu, kuna ripoti ambazo tunazipata ya kwamba mmoja ya maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakipigana na magaidi kule Haiti amepoteza maisha yake baada ya kushambuliwa na kile kikosi cha magaidi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Mtazamaji, hizi ndio ripoti za kwanza za mauaji kuripotiwa kwa maofisa wetu wa polisi kutoka hapa nchini Kenya tangu vikundi vya polisi vianze kuelekea kule nchini Haiti mwezi wa 6 mwaka uliopita. Haijawahi kutokea tena mtazamaji wangu kupata ripoti ya kwamba eti kuna maofisa wetu wa polisi ambao wameiaga dunia wakiwa kwenye hiyo operation ya kukabiliana na wale magaidi kule nchini Haiti. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hizi ni habari za kuhuzunisha sana, na pia kwa familia na pia kwa William Samoei Ruto mtazamaji wangu, kwa kupata hizi habari mbaya kuhusiana na kifo cha mmoja wa hawa maofisa wa polisi, kwa sababu Samoei Ruto ndiye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maofisa zaidi wa polisi wanaendelea kutumwa kule nchini Haiti. A Kenyan police officer deployed to Haiti shot and killed during an operation against criminal in Seguin Pont-Sond, Port-au-Prince. This makes the first casualty for the Kenya contingent since their deployment on June 25th, 2024, as part of the multinational security support mission. The officer was part of a team conducting operations in Artibonite, an area controlled by the Grand Grift Gang. After responding to distress calls from residents, the Kenyan officers engaged the criminals in a firefight. The officer sustained critical gunshot wounds and airlifted to Level 2 Aspen Hospital, where he succumbed to his injuries. Following the attack, his colleagues pursued the gang members and reportedly killed dozens. El Salvador casualty evacuation team responded swiftly, but doctors were unable to rescue him. Watazamaji, inasemekana ya kwamba huyu afisa wa polisi ambaye alishambuliwa alienda kuiaga dunia wakati alikuwa anapokea matibabu kule hospitalini kutokana na yale majeraha ambayo aliyapata wakati walikuwa wanashambuliana na kile kikosi cha magaidi. Na mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimeweza kuthibitishwa na anayeongoza ili kundi la hawa maofisa wa polisi kule nchini Haiti, na kupitia kwa barua ambaye aliandika alisema ya kwamba today Sunday, February 23rd, 2025, one of our MMS officers from Kenyan contingent was injured during an operation in Sega Sevian in Artibonite department. The officer was immediately airlifted to Aspen Level 2 Hospital, but unfortunately succumbed to the injuries. Mtazamaji, ni habari za kuhuzunisha sana kusikia kwamba maofisa wetu wa usalama ambao walikuwa wameonywa kuhusiana na kusaidia nchi ya Haiti ama kukabiliana na wale waasi wa Haiti wameanza kuiaga dunia. Na watazamaji, Januari tarehe 16 ndio kundi lingine liliweza kutumwa kule nchini Haiti. Kundi la maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya wakaelekea kule nchini Haiti ili kuendelea kusaidia wale maofisa wa polisi wengine wako kule kukabiliana na vile vikosi vya waasi ambavyo viko kule nchini Haiti. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto ambaye anazungumza kuhusiana na maofisa wetu wa polisi ambao wako kule nchini Haiti. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, lakini kwanza nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
As you go to Haiti, remember That your families, the people of Kenya, the government of Kenya, and me as your president, we are all behind you. We will support you. We will pray for you, and we will do everything possible for you to succeed in this mission, because we are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that believes in freedom. We are a nation that believes in democracy. And the people of Haiti have been denied democracy. They have been denied freedom. They have been denied the rule of law by lawlessness, gangs, and criminals. And that is why, as a nation, we took up, when requested by the international community, we took up the responsibility to lead this mission into Haiti. Many people ask why Kenya was chosen by the international community. I want to tell you that the international community has confidence in you, your capabilities, your integrity, your professionalism, and what you can do to resolve this human challenge. I want to ask you not to let their faith in you, their confidence in you, don't let them down. And I am equally confident that the international community has chosen Kenya to take up this responsibility because Kenya has what it takes. Kenya has the standing internationally, recognized by the international community as a nation that is not only democratic, that has working institutions that respect the rule of law and that are professional.
Naam, watazamaji, hii mission ya maofisa wa polisi kuelekea kule nchini Haiti imekuwa ikikumbwa na changamoto kadhaa. Mwaka uliopita tulipata malalamishi kutoka kwa maofisa wetu wa polisi ambao wako kule nchini Haiti ya kwamba wamekuwa wakicheleweshewa mishahara yao, ya kwamba wamekuwa hawapati ya zana za vita za kutosha, na kuna kipindi walikuwa wametishia kwamba kama hayo matakwa yao hayatoshughulikiwa basi wao wataachana na ile mission na warudi hapa nchini Kenya. Kwa mtazamaji wangu, uamuzi ambao William Samoei Ruto aliufanya kuwatuma hawa maofisa wetu wa polisi kule nchini Haiti ilikuwa ni kinyume na uamuzi wa mahakama na pia ilikuwa ni kinyume na uamuzi wa Wakenya wengi, kwa sababu Wakenya hawakuona haja ya hawa maofisa wetu wa polisi kuelekea kule, ili hali sisi wenyewe hapa nchini Kenya tunawahitaji waweze kutusaidia kukabiliana na bandits ambao wako kule maeneo ya Northeastern na bandits ambao wako kule maeneo ya Rift Valley, kwa sababu mpaka wa leo, mtazamaji wangu, bado tunaendelea kushambuliwa hapa nchini Kenya. Usalama wetu hapa nchini Kenya unaendelea kuzorota, lakini William Samoei Ruto alionelea ni vyema atume maofisa wetu wa polisi waende kule nchini Haiti wakakabiliane na vikosi vya waasi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, watazamaji, naomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakisema ya kwamba wamesema ya kwamba ni mmoja tu ambaye aliaga dunia, lakini huenda ni wengi ambao waliweza kuangamizwa katika ile operation ambayo walikuwa wanakabiliana na wale magaidi kutoka kule nchini Haiti. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, nakukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.